Na mtazamaji, kwenye makala ya kila juma ya Kazi ni Kazi, mwanahabari wetu Fredrick Mwoki anakuletea makala spesheli baada ya kutangamana na binti ambaye amegeuza ujuzi wake wa lugha ya ishara kuwa biashara inayostawi na kuziba pengo kati ya jamii ya wasiokuwa na uwezo wa kusikia na wanaoweza kusikia. Hebu tazama.
Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Kumbuka kwamba ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa fulusi. Kila mja anajibidisha kuhakikisha kwamba anapata ngwenje za kukidhi mahitaji yake ya kila siku, na hii leo nitakuwa nasemezana na binti ambaye amejitosa katika kazi ya ufasiri wa lugha ya ishara. Anajulikana kama Lucy Mwaura. Lucy, karibu katika makala ya Kazi ni Kazi.
Asante sana.
Hebu tueleze sasa, hebu tupe tu historia hii kazi ya ufasiri ulianzia wapi hasa?
Mimi nilikuwa nimeenda kazi mahali na hapo ndipo nilikutana na mtu asiye na uwezo wa kusikia, na hapo tulikuwa tunafundishwa lugha ya ishara kama kitu kama alphabet. Unaanza kujua A B C D up to Z. Hapo ndio nilipata hiyo interest ya kusoma sign language. After kutoka hapo, wakati huo sikuwa na pesa ya kuenda shule, lakini walinielekeza mahali naweza enda na nikapata hiyo masomo ya lugha ishara.
Naam.
Baadaye ndio nikapata pesa, nikaenda shule, nikasoma lugha ishara na leo nafanyanga hiyo kazi.
Miaka kama mingapi sasa hivi tangu ujifunze kuhusiana na hii ufasiri wa lugha?
Nimekaa kama miaka 10.
Miaka 10. Aha.
More than 10 years.
Wa. Na hebu tueleze hasa ni jambo ambalo ungesema ni rahisi ama ni ngumu, na labda ugumu wake uko wapi na urahisi wake, labda ama ni kitu ambacho mtu atahitaji muda mwingi sana ili ndiposa aweze kujua kwamba neno fulani linapaswa kufasiriwa namna hivi. Labda hebu tueleze tu kwa kina.
Ningesema aje, sign language ama lugha ishara ni lugha kama ile ingine, lugha kama Kiswahili, penye tu unajifundisha Kiswahili inakuanga sawa. So ukienda kusoma ina depend na ile attitude umeenda nayo. Ukienda na attitude ya ati sign language ni ngumu, itakuwa ngumu kwako. Lakini ukienda kama useme ni rahisi ama uko na hiyo upendo ya kusaidia walemavu wenye wako na shida ya kusikia ama wasio na uwezo wa kusikia, utapata itakuwa ngumu, itakuwa rahisi na utaifanya kwa muda mfupi. Finger spelling. Finger spelling inakusaidia kusema hiyo jina, kuitafsiri kwa alphabet. Ukitumia alphabet kama jina yako tuseme unaitwa Mwoki na haina sign. So unatumia alphabet ndio kumuelezea huyo mtu, huyu mtu anaitwa aje, na ndio ashike una finger spell. Finger spelling ni kutengeneza hizo letters in iweke shape ikuwe na maana, yani ikuwe ni letters kulingana na venye ulisoma shule. Kama Mwoki unasema M U O K I. Ukifanya hizo, mtu mwenye amesoma lugha ishara, tuseme ni mtu asiye na uwezo wa kusikia, ataweza kuelewa ni nini umesema. Na saa zingine kama si majina za watu ama ni majina za watu, anakusaidia kupata ishara ya hiyo jina yenye uko na ugumu. Lugha ya ishara si wewe mwenyewe unatengeneza. Kuna wale deaf, the deaf community, wao ndio wanakutananga wanatengeneza ishara ya jina geni yenye wamepata, sababu wao ndio wenyeji wa lugha. Na sign language interpreter lazima ukuwe una interact na deaf, ndio every day you keep on learning new words ndio uweze kutafsiri. Napenda sana, imenisaidia kwa maisha, ndio nakulianga sisome sign language sababu anataka kupata pesa. Sana sana akuwe na hiyo aji ya kusaidia mtu mlemavu, asaidie kufanya communication ikuwe rahisi.
Hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi, mimi ni Fredrick Muoki, usibanduke.